Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na madhabahu haya, yani nia na madhumuni kwanza ni kukutengeneza wewe uwe karibu zaidi na Mungu, lakini ujue kanuni za kuwa mtoto wa Mungu, lakini pia namna Mungu anavyoweza kukubariki, kukung'arisha na kukufanya uwe ni mtu wa thamani na kuondolea kila changamoto yoyote, magonjwa yoyote, matatizo yoyote, na kutengenezea uponyaji wa akili, biashara, mafanikio, nyota na kila kitu. Sasa leo nataka nikufundishe siri ambayo yawezekana hujawahi kuikuta sehemu yoyote, au yawezekana ulikuwa hujawahi kuisikia sehemu. Lakini mimi nataka nikwambie, yani nasisitiza kwa mara nyingine, unapoachilia kitu kinachoumiza moyo wako, tatizo lako, changamoto yako, watu wanaokuudhi, watu wanaokutesa, watu wanaokuumiza, watu wanaokuwazia mabaya, watu wanaokufanya ukose amani na furaha hapa duniani. Yani hiyo ndo tiketi ya ukamilifu na kibali mbele ya Mungu. Ndio maana tusome hapa uangalie. Ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Kwa ili umuone Mungu lazima uwe na moyo safi. Ili uweze kuwaona malaika wa Mungu lazima uwe na moyo safi. Na moyo safi hubebi kinyongo, humchukii jirani, humchukii adui. Unaombea baraka na mafanikio. Wachawi, washirikina, waganga, watu wa giza wanaokufanyia mambo mabaya, wewe usishughulike na kuwachukia, usishughulike na kuwakasirikia, wala muda mwingine kufikia hatua ya kuwaogopa. Unachotakiwa wewe ni kitu hichi kimoja, ni kuwaondoa ndani ya moyo wako, kuishi kwa amani na kutembea kwa imani kwamba Mungu yuko upande wako, Mungu anakulinda, Mungu anakubariki, na hakika hakuna chochote kitakachokudhuru. Ulishawahi kujiuliza watu wengi sana wa Mungu ambao kila wakati wanakesha makanisani, kila wakati wanatoa dhabihu za kutosha, kila wakati yani lakini hao hao ndo wasengenyaji, hao hao ndo wenye hasira, hao hao ndo wenye roho ya kisasi, hao hao ndo wanaowachukia majirani, wanaochukia ndugu, wanaochukia watu wote, na hao hao sasa ndo wanaowalaani na kusema afe mtu fulani. Unaomba kanisani au unakesha kanisani, lakini unamwombea adui afe, unamwombea mtu fulani afe. Sasa unapomwombea mtu afe, wewe ndo utakufa. Unapomwombea mtu apate matatizo, wewe ndo utapata matatizo, kwa sababu Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumu. Anakwambia usihukumu usije ukahukumia. Ndio maana hapa mstari wa 9 anakwambia heri wapatanishi, maana hao watamwona, watamwita, wataitwa wana wa Mungu. Sasa ukiwa na ile roho ya upatanishi, nikiwa na maana gani? Kwamba hauendi kujikomba kwa adui, hauendi kujikomba kwa mchawi, hauendi, ila unatengeneza upatanisho wa ndani kwa ndani. Unamwondoa ndani, humchukii, humwazii mabaya, japo usimwamini. Japo usimwamini mwanadamu yeyote, kwa sababu Mungu amekwambia wa kuaminiwa ni Mungu tu, ila wanadamu wengine wapende. Na kumpenda mtu sio mpaka umsogeze karibu. Kumpenda mtu ni kumwachilia na kumuona ni kama ndugu, jamaa, rafiki na mtu safi, hata kama hauongei naye, hata kama hauishi naye, hata kama haumsogezi karibu, kwa sababu wengine kupitia kuwasogeza karibu watu wabaya wamekuja kuwadhuru. Wewe unachotakiwa ni kufungua moyo. Ndio maana Mungu akaweka wazi, anajua kwamba yupo adui ambaye muda mwingine anataka hata mgombane kimwili. Sasa huyo anachotaka Mungu, tengeneza upatanisho wa ndani kwa ndani. Ondoa kila uchafu, ondoa kila mawazo mabaya, ondoa kila hasira, kiburi, majivuno, kujiona ni mtu ambaye wewe ni bora kuliko wengine, kujiona wewe ni mkamilifu na wengine sio wakamilifu, kujiona wewe kwamba Mungu unayemwabudu wewe ni wewe mwenye nguvu tofauti na wengine. Hapana, ifikie level kwenye maisha uanze kuishi maisha ya kitakatifu. Unamfungulia Mungu moyo, akili, fahamu zako. Inapofikia hiyo level, nataka nikwambie Mungu atatenda mambo makubwa, kwa sababu ukishakuwa ni mwana wa Mungu, ni nini utafata? Kila chochote utakachokihitaji ni kumwambia Mungu nahitaji hiki, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki. Lakini pia ukishaitwa mwana wa Mungu utapewa fursa kubwa, kwa sababu ilifikiaga level Ibrahimu unayemwona akawa rafiki wa Mungu.
Sasa ukishakuwa rafiki wa Mungu ataanza kukwambia. Ndio maana kipindi kile inaungua Sodoma na Gomora, waliambiwa watu, mke sio wa Lutu, mkiwa mnatembea mnatoka pale msiangalie nyuma. Mke wa Lutu alipoangalia nyuma akageuka nguzo ya chumvi. Lakini Ibrahimu akamwambiaje? Panda mlimani ukashuhudie watu wanavyoungua Sodoma na Gomora. Ibrahimu akafanya hivyo. Kwa hiyo ukiwa na rafiki wa Mungu, ukiwa mwana wa Mungu, ina maana utakuwa unafanya vile vitu ambavyo muda mwingine wanadamu wa kawaida hawezi wakaruhusiwa kufanya. Ndio maana ilifikia hatua Mungu anakuambia kwamba kila kilichozaliwa na Mungu, ina maana ukishabadilika ukawa kweli mtoto wa Mungu, ubebi kinyongo, umchukii mtu, umwazii mtu mabaya, unaushinda ulimwengu kwenye utajiri, kwenye fedha, kwenye dhahabu, kwenye mali, kwenye afya, kwenye uzao, kwenye watoto, kwenye nyota kung'aa, kwenye kazi, kwenye vyeo. Hapo ndipo unakuta watu wa Mungu wataanza kuchukua vyeo vikubwa serikalini. Watu wa Mungu wataanza kuwa wakuu na wafalme na marais hapa duniani. Watu wa Mungu watakuwa na position kubwa hapa duniani. Watu wa Mungu hapo ndio itafikia level wao kuwa mabilionea itakuwa ni rahisi. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu, lazima ufike hiyo level. Lazima upande viwango, lazima ufanikiwe. Na njia ya kufanya hivyo, anza kuwa na moyo safi. Usimchukie mtu, usimnenee mtu mabaya, usimchukie adui yako, usimchukie mchawi anayekuroga, wala usimwombee mabaya wala kumnenea mabaya. Mungu anakuambia waombee mema na mazuri hao hao, kwa sababu ndo hao watakaokupa thawabu na thamani kwa Mungu. Kwa sababu ukimwombea mtu huyo, kwenye Mithali Mungu mwenyewe anakuambia hivi, ni kama unawapalia mkaa kwenye kichwa chao. Kwa hiyo muda mwingine sisi tunaenda na tamaa zetu za mwili, tunaenda na hali za kibinadamu kwamba ni adui yangu ananifanyia hivi hivi, mimi kwa kweli nitamruhusuje, bora nimchukie tu. Sasa hayo unaenda kimwili, ndio maana unashangaa ni watu wa Mungu, unakesha makanisani, unakesha, unaomba Mungu, lakini wewe ndo kila siku mashambulizi, wewe ndo kila siku kuteseka, wewe ndo kila siku kupata majanga. Ndio maana pia kitu kingine ninachotaka ni waasi, usije ukasikia mafundisho yangu ukaanza kumhukumu mchungaji mwingine, mtumishi mwingine, au wewe una imani fulani unaanza kumjaji mtumishi huyu atakuwa hajakamilika, au anawachukia kwa sababu wana maono fulani. Usimchukie mtu wala usimbebe mtu. Unachotakiwa kama ukubaliane na mtu, muondoe ndani ya moyo, wala hauna budi ya kumfikiria, lakini usibebe chuki juu ya mtu, na wakati kumbe hujui, wenda yule unayemchukia ni mwenye haki na wewe sio mwenye haki. Ndio maana Mathayo 7:1 anakuambiaje? Kwamba usihukumu, usije ukahukumiwa, kwa sababu wewe unaona kibanzi kwenye macho ya watu wengine ambao unawahofia kwamba wenda ni maadui, wenda ni wabaya kwako, lakini wewe kuna boriti ndani, kuna uozo ndani, kuna mambo umeyafanya ambayo sio mazuri, na wewe kuna makosa unafanya. Kwa hiyo Mungu anaturehemu kwa rehema tu, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Ndio maana Mungu anakuambia hakuna dhambi ndogo wala kubwa, zote ni sawa, au mchawi au mshirikina, na wewe mwenye wivu unayewanenea watu wa mabaya, unaowachukia, unayembeba adui, unakuta nyote mnaweka kwenye kapu moja. Kwa hiyo inachotakiwa wewe ili kujiondoa kule na kuwa mwana wa Mungu na kuwa mkamilifu mbele ya Mungu, acha kwenda kama watu wa dunia. Acha kutembea kama watu wa dunia. Ukiacha kutembea kama watu wa dunia, ukaondoa mashaka ndani yako, ukaacha kuwahukumu watu wengine, ukaacha kuwaona watu wengine ni wabaya na wewe una haki, hata kama unasali, utazidi wewe kuhukumiwa na mwenzako yeye hata kama ni mtu mbaya, yeye ndo atazidi kustawi. Maisha yako lazima ubadilike. Maisha yako ukubali kwenda katika utakatifu. Maisha yako muamini Mungu anaposema neno, hata kama muda mwingine unahisi ni gumu, lakini lina baraka ndani yake, lina ushindi ndani yake, lina mafanikio ndani yake, lina nguvu ndani yake ambalo litakufanya wewe usije ukateseka maisha yako yote. Mimi nakuombea baraka, nakuombea moyo safi, nakuombea baraka na utukufu wa Mungu, nakuombea Mungu auone moyo wako, akubadilishe kutoka ndani, akutengenezee roho ya upendo, roho ya kutohukumu, roho ya kutokuwa na hasira, roho ya kutokuwa na wivu, roho ya kutokuwa na kinyongo, roho ya kutokuwa na majivuno, roho ya kutokuwa na ukaidi, roho ya kutowabeba watu na kuwaona wao si wenye haki, ni wabaya, na wakati wewe unajiona mtakatifu. Maisha ya hapa duniani hakuna mkamilifu, aliye mkamilifu ni Mungu tu. Naomba wanadamu wenzangu tubadilike in Jesus mighty name. Pokea baraka, pokea ushindi, pokea mafanikio, pokea kustawi, pokea kupokea moyo safi.
In Jesus name.